Na tusonge mbele na taarifa nyingine. Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kunyweshea mifugo lililopo kijiji cha Langai wilayani Simanjiro mkoani Manyara baada ya wakazi wa kijiji hicho kutembea umbali mrefu kutafuta maji kwa ajili ya mifugo yao.
Wakizungumza wakazi wa kijiji cha Langai wamesema miongoni mwa adha wanayokutana nayo kipindi bwawa hilo linapokauka ni pamoja na kutembea umbali mrefu na muda mwingine kukutana na wanyama wakali wakiwa wanatafuta maji kwa ajili ya mifugo yao.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa mradi huu, kwa kuimarisha pia bwawa hili la Langai. Hili bwawa limekuwa tegemeo sana kwetu hapa kijijini na vijiji vingine jirani zinazotuzunguka. Hili bwawa kwa miaka miwili sasa hivi halijakauka baada ya kuwa imezibwa sehemu iliyovunjika.
Tunaushukuru mradi huu kwa sababu utatusaidia sehemu kubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji. Wamama wanaenda kuchota maji mbali pori, na tuna hatari ya wanyama tembo, lakini Njoroni ni mbali. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa sababu hatutaenda huko tena.
Tulikuwa tunateseka sana mpaka kuna watu wengine wamebebwa na visima vya maji wameshakufa sasa kwa ajili ya maji. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwenye kijiji chetu, lakini baada ya mradi huu kuja, hii ya bwawa kutengenezwa, lakini na visima vingine vilivyo kama shirika la GAIL limekuja, sasa wananchi tunapata maji vizuri.
Wakazi wa kijiji cha Langai, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani, ambao ni wasimamizi wa rasilimali maji katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na baadhi ya wilaya mkoa wa Manyara, Mhandisi Segule Segule amesema serikali imetoa fedha zaidi ya shilingi milioni 700 kwa ajili ya ukarabati wa bwawa hilo ikiwemo kuongeza kina.
Na mradi utahusisha ukarabati wa tuta, lakini pia ujenzi wa bauti zitakazotumika kunyeshea mifugo wale maji, ili vile mifugo sasa isije kwenye bwawa moja kwa moja, ili iweze kuwa na sehemu maalum ya kunyweshea mifugo hilo, ili kwa lengo la kulitunza bwawa hili liendelee kuwa endelevu. Lakini pia kama inavyojulikana, sisi bonde la Pangani kazi yetu kutunza vyanzo. Kwa hiyo tutatekeleza pia shughuli za utunzaji hapa kwa kuweka alama za mipaka kuzunguka umbali wa mita 500 kuzunguka bwawa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Simanjiro amepongeza kwa hatua hizo zinazochukuliwa za ukarabati wa bwawa hilo kwa kuwa litatatua changamoto ya wafugaji walio katika wilaya hiyo.
Ni kwamba RUWASA imetekeleza miradi mingi ya maji kwenye vijiji, lakini unakuta ile miradi ya maji kwa kiwango kikubwa inawafaa zaidi binadamu na haitoshelezi mifugo yetu. Kwa hiyo wakati wa kiangazi kama sasa, wafugaji wengi wanalazimika kuhama. Wakati mwingine hawahamishi mifugo kwa sababu ya malisho tu peke yake, lakini kwa sababu ya maji. Maana ukila bila maji pia hufiki kokote, na ukinywa maji bila kula pia hufiki kokote.
Diana Rose Charles, Star TV, Manyara.